Yeah, kwa Paula, kwanza naweza nikasema Paula ni mtu ambaye amenivutia sana. At first I didn't, kwa sababu mimi naishi Marekani, so wasanii wengi sana sana huku sio kama nawafahamu wote kihivyo. But gisi nilitoka na idea ambao nilikaa chini nikasema okay, napenda hii kampani yangu ya Maxi Fashion nipeleke Tanzania. Nikaileta kwa Hamza hapa, nikamwambia okay, nataka hivi hivi na hivi na hivi, tufanye hivi na hivi na hivi. Kisha nikakuja kwake, nikamwambia kuna mchumba wangu anafanya nanili mziki wa Bongo Flava. Yeye anajuana na wasanii, anajua wasanii wa Bongo Flava hivi na hivi. Sasa akaniambia Paula, why not Paula? Nikasema oh, kuna Paula. Okay, kanionyesha Instagram yake, nikaangalia, nikasema oh, okay. Yaani anapiga picha nzuri, anapendeza, akivaa nguo mpaka unaona hapo ni sawa and things. Na tena nikakuja kuona she already knows fashion stuff, anajua mambo ya fashion tayari, alikuwa ameshakuwa na duka yake. So I was like, you know what? Sio mbaya and things. So nikamwambia Hamza, tafute Paula, mwambie hivi na hivi tunamtaka. Yeah, hivyo yeah. She's a person anajua fashion na akivaa mpaka mtu anatamani. I mean, hapa si amevaa na amependeza, right? So, yeah.
Yeah.
So that's why.
Okay. So before hapo ulikuwa unamjua Paula?
Before kama nasema kama tunaweza kusema kama like miaka 2 ambayo iliyopita, hapana. Yeah, hapana. Yeah, lakini sasa namjua, anavaa vizuri and things, nikamfuatilia hivyo mpaka nika ugonga kwenye mlangoni wake, hi Paula, mimi Maggie nakutaka hivi tufanye hivi. Ya mpaka Hamza tukamtafuta na Hamza hivyo. Yeah.
Okay, na swali kwa Paula. Paula, najua ulipofungua duka lako ulikuwa unauza nguo nyingi sana za kuagiza from outside.
Yeah.
Wanaosema kwamba biashara ya nguo za kuagiza nyingi hazifanyi vizuri, ndio maana umeamua kufanya na hizi za kushona ili zikaongezee kitu fulani kwenye duka lako. Unamjibu nini mtu design?
Hapana, sio kweli. Mimi wateja wangu wengi wanapenda nguo za kushona sana sana. Kwa sababu wengi ni wanene, afu ukienda labda kuagiza nguo, huwezi kupata nguo za plus size zote. Ndio maana kina Maggie walivyonifuata, nikaona it's a great opportunity. Kwa sababu wengi watu wa plus size wanalalamika. Kwa hiyo nikaona ni bora mtu yani anapimwa, anatolewa kitu ambacho anakitaka. Lakini biashara ya nguo za kuagiza inalipa tena sana.
Okay.
Yeah.
Gharama za nguo ambazo zitakuwa zinapatikana kwenye duka lako kutoka kwa Maggie's zitakuwa zina range kuanzia bei gani? Kwa sababu tunajua store yako iligharimu pesa nyingi sana kufungua, almost milioni 500 ulisema.
Yeah.
Bei itakuwa kama inaanzia bei gani?
From 50 kuendelea.
50,000.
Kuendelea juu.
Okay.
Yeah.
Another one?
Yeah. Kuna mwingine ambaye ana swali? Paula?
Paula, ili mtu aje kufanya kazi na wewe ni vitu gani ambavyo unaviangalia?
Siangalii vitu vyovyote, yani ni mtu tu kumfuata like my manager, kuongea naye. Inategemea pia na kazi ambayo anataka tufanye. Yeah.
Paula ni expensive sana.
Sio sana, kawaida.
Paula, bado unasoma?
Ndio.
Mara mwisho tumesikia na taarifa zilikuwepo pia mwenyewe uliposti naenda kusoma nje, na recently baada ya muda mfupi tu tukaona umerudi Bongo. Watu wanauliza, lakini pia sisi wenyewe tunaona kwamba Paula yuko sana mjini, shule vipi?
I'm doing online classes.
Okay?
Yeah.
Wanaosema yasije kakutoke kama Dr. Mwaka ya kusoma mambo na udokta online ikaja ikaonekana kwamba elimu ni ya mchongo, unaambiaje?
So kweli mimi nasoma online na siku yani hivyo wataona nimegraduate, nimepata my degree, yeah.
Chuo chako kinaitwaje?
Maltepe University.
Okay.
Yeah.
Nice.
Unawezaje kupractice wakati unasoma online?
Vipindi vyangu vyote ni vya asubuhi. Kwa hiyo kabla sijatoka nyumbani nakuwa nasoma online class.
Ndio.
Yeah.
Big time.
Thank you.
Paula anatumia muda mwingi sana kuzingatia mahusiano yake ya kimapenzi kuachana na biashara zake.
I don't think kama natakiwa kujibu hilo hapa.
Okay, no, no comment. Stop.
Ilikuwa ngumu sana kwa Paula na Rayvanny kuseparate.
No comment, tuendelee. Swali nyingine. Hapa jamani, tu focus sana na vitu vya biashara.
Usimjibie. Usimjibie. Ajibu.
Personal life yake tuiache. So ningeomba sana tu focus kumuuliza vitu vya biashara, maisha yake nyingine, lakini kikija kwenye mapenzi hiyo maswali tuiache.
Mimi na swali la mwisho ni related kwenye fashion, lakini kwenye muonekano. Tunafahamu kwamba utakuwa unatumika kama tuseme model pia kufanya fittings ya mavazi.
Yeah.
Ulizungumzia.
Plus size.
Yes.
Unasoma Uturuki na ulishafika kule. Ulikuwahi kufikiria surgery?
Hapana. My body is perfect. Yeah.
Baby.
Kwa nguo tutazivaa za Maggie's Fashions bila kutundika tundika vitu vingine.
Paula, ni wimbo gani ambao unakukosha sana kwenye album ya Harmonize ya Made for Us?
No comment.
Really?
Mimi na swali hapa jamani, na swali.
Okay.
Haya, uliza.
Madam, mimi naomba kuuliza mkataba huu kwa Paula ni wa muda gani? Ni wa muda gani?
Mkataba. Sasa hivyo vitu vya mkataba ni vitu vya private. Siwezi nikakuja hapa niseme, "Oh, Paula mkataba hivi na hivi," nitakuwa kama nimetoka. Ni kitu cha private ambao company na balozi anajua hiyo ni mambo ya kunanilia kukeep hapo.
Kwa sababu mara nyingi kwenye issue za private labda ni kwenye issue za hela kwamba hiyo mkataba ni wa shilingi ngapi, ndio hizi issue za private zinatokea, lakini swala la muda tu ni vyema pia kujulisha.
Hela amelipwa hela tu. Na sio swala la muda. Kama umemuona tumekuja kumtambulisha kama balozi. Balozi, mimi najua ambassador kwenye tumetoka. Ukimweka mtu kama ambassador, ina mean yeye ndio sura ya company. Yani ndo face of the company. Sasa vipi unamweka mtu ambaye yupo face of the company kwa muda mfupi au siku mbili, siku tatu? Haija make sense. Yani ni kama yeye amesimamia, yani ndio mkiona Maggie's Fashion mnaona sura ya Paula. Hivyo.
Labda mimi pia nisaidie kuchangia hapo. Na swali lako pia nimelielewa. Nataka kujua muda wa contract yake.
Ndio.
Muda wa contract yake ni mrefu tu kwa sababu kama unavyomuona mavazi yetu akivaa yanamfiti anatoka vizuri. Kwa hiyo tutegemee kuwa naye sana tu.
Yaani sana ni muda gani?
Nikisema sana namaanisha sitaki kusema exactly kwamba ni miaka mingapi, lakini mtamuona
Yeah, private hiyo, yeah.
Milele.
sana tu.
Yeah.
Kama miwili ndio.
No, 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 no.
Hata kama 10 it's okay. Hata kama 10 it's okay, ana deserve kuwa hata miaka 10.
Hiyo swali nyingine, yeah. Twende kwenye swali nyingine.
Wakati Paula hawezi kuchanganya mapenzi na kazi, tunaamini pia Paula anaweza akachanganya mziki na kazi kama hiyo ya ubalozi kutoka Max kwenye EP ya Mbosso, lakini album ya Harmonize. Ni ngoma gani ambazo utaweza kuzitumia wakati unatangaza muda? Kwa sababu kutakuwa kuna protocol.
Ngoma zote, ngoma zote.
Natumia nyimbo zote.
Yeah, zote.
Hata ile ambayo alisema akitoka labda something itatumika kweli kama ina sound good kweli kwenye mtandao.
Nyimbo zote.
No, anatumika ngoma zote. Yaani kwenye fashion mtu unaweka ngoma ambao unaisikiliza. Hata ngoma zangu anapiga, hata ngoma za wasanii wengine anapiga, si ndio hivyo? Ni ngoma zote. Ya hiyo sio nanili.
Ya.
Kwa hiyo dada naye pia ni msanii.
Kumbe na wewe ni msanii pia.
Si ndio mimi ni msanii, nakwambia mimi ni msanii.
Bani na swali kwako. Na swali kwako Maggie.
Yeah. Yeah. Sasa kwa nini asitumie ngoma zangu jamani?
Na swali.
Kumbe right, kote upo.
Fashion ni ya kwangu, atumie tena ngoma nyingine ya watu wengine. No, ngoma zote.
Basi inaweza ikawa rahisi kwa Paula kukusogeza pia kwa Harmonize mkafanya kazi.
No. Kufanya kazi naye no.
Na Harmonize.
Sasa hivi no, mimi hapa nipo nanilia fashion na focus nanilia fashion. Kama ningependa kufanya kazi ningekuja hapa kwa sababu ya music. Paula nimemfuata kwa sababu ya fashion, tufanye pamoja, tushikane mkono hivyo, sio kwa sababu ya nanili ya usanii. Ingekuwa mziki basi mngeona ningetoa mziki, ningeenda kwenye nafanyaga hivyo mara nyingi sana. Hii sio mara yangu ya kwanza kuja Bongo, ni mara yangu ya tatu. Ya kwanza nilifuata mziki, ya pili nikafuata mziki. Sasa hivi nimegeuza kuja kumfuata Paula ili tufanye nanili ya fashion.
Yeah.
Yeah.
Bila shaka umefuatilia Paula na familia yake pia, mama yake Kajala, at the same time pia baba yake mlezi pia. Umesikiliza album yake Made for Us. Kwako tusikie pia wimbo gani ambao unaipenda.
Sijui. Mimi nafuatilia Paula. So kwa ya, mimi namfuatilia Paula.
Okay.
Yeah. I know Paula.
Swali, uliza swali kule chief.
Kwa hiyo familia ya Paula huifahamu kabisa?
Sio hivyo. Yeah.
Unaifahamu?
Nisidanganye.
Una swali chief, uliza kwenye swali.
No, najua ana familia lakini mimi nimemfuata kwa ajili ya fashion. Yaani kuingilia hivi, hii ni private life yake, so.
Ah, okay. Ah, yani ile album ni kwa ajili ya sanaa na tunafahamu wewe ni mwanamuziki. Kwa hiyo tulitamani kujua ni ngoma gani ambayo unaipenda kwenye ile album.
Sijachukua time ya kunanili album kwa sababu mimi focus yangu ni Paula.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa.
Sawa.
Ana swali chief, uliza tu swali.
Magi, sasa hapo hapo Magi na Paula. I hope wakati mnafanya hizi communication mpaka masuala ya mikataba na kufanya kazi, naamini pia mtakuwa mnasikiliza maoni ya Paula. Labda Paula, kuna modo gani ambaye katika industry unatamani uweze kufanya nao kazi, itakuwa kuna collaboration nyingi kati yenu kufanya hiyo Maggie's kuzidi kuwa branded zaidi?
Sijaelewa swali.
Na ni modo yupi ambaye unatamani?
Yaani bado yupi? Yaani dunia yote nzima?
Yeah.
Yaani wapo wengi, tunafanya tu na wengi. Yeah, wapo wengi. Ila muda ukikuja tunaongea na Paula kwa sababu hapa tena tupo na ile collaboration partnership ya maduka mawili.
Tumemuona Paula.
So tunaweza tukaangalia, sijui hata maybe, tukifikia huko tunaweza tukamchukua hata wasanii wa kule pia kwa sababu mimi natokea Marekani. So sio tu hapa Bongo. Yeah.
Inamaanisha pia kwenye swala la
Labda swali lako ulipenda ajibu huyu Paula au ulikuwa umemlenga nani swali?
pia ingependeza zaidi.
Ah, yes, Paula unaweza kujibu swali.
Ndio balozi wetu.
Sijamuelewa.
Balozi azungumze jamani.
Nirudie swali lako tena ukusikie.
Balozi.
Swali liko hivi. Tunaamini wewe pia utakuwa unahusika kwenye masuala ya ushauri katika hiyo Magzi Fashion Line, au sio? It means kwamba unaweza ukatoa option kwamba kuna model fulani nikifanya naye kazi itakuwa vizuri zaidi kwenye kucollaborate kwa pamoja, umeona? Kwa hiyo ni yupi wewe katika models wa Tanzania unawish kufanya naye kazi kwenye hili swala itakuwa ni the best zaidi?
Kwa sasa hivi sijaongea kuhusu hilo. Labda huko mbele tutaangalia.
Sasa ikitokea unashauri yupi?
Kwa sasa hivi sijajua.
Okay.
Swali nyingine?
Paula, mimi naamini mpaka unaita waandishi wa habari kwamba kuna vitu tayari mmeshaviweka clear ili kwamba unapokuja kwa waandishi wa habari kwamba mtoe kitu ambacho ni official. Wewe una duka tayari, lakini pia Max masuala ya fashion.
Yeah. Yeah.
Huoni kwamba wanakuja kukuharibia brand yako ya nguo ambazo umezoea kuzileta labda kutoka nje ya Tanzania kwa ajili ya kuzibrand au kuziuza kwa Watanzania ambao kwa hapa hapa?
Hapana. Kwa sababu ndo maana tuna partnership.
Itakuwaje sasa?
Nguo zangu zitakuwepo pale pale na nguo zao yani za kushona zitakuwepo.
Yeah, na kuongezea kwa nanilii ya Maxi Fashion, tayari duka ambayo ipo Marekani na ni duka ambayo tayari wananilii wote ambao watakuja wanamfuatilia Paula, wanamuona kwenye mitandao, watamvutia kule kule Marekani, nanilii customer ndio wanaita customer wetu pia wanatoka kule na ni watu ambao wanampenda sana Paula. So wa Paula atabaki kuwa na nguo zake, na tena unakuta Paula nguo zake ni tofauti na za kwetu. Mimi nashona kama jinsi alivyosema yeye, aliingia kwa sababu kuna wengine ni wanene, wengine ni hivi. Sasa ni hapo unawapatia choice mbili, ila wanunue ambazo zimesha kuwa ama kama Paula kupata nanilia ambayo ipo na mfit, anaweza kuja huku anapimwa vipimo, anananilia kushonewa. So hapo tupo tofauti, yaani ni fashion yote, lakini fashion zetu ni tofauti za kwake na za kwetu.
Mimi nina swali. Kwa vile Pau amepata brand ambassador kwenye swala zima la nguo za kushona, tulitegemea leo tumuone dada Pau akiwa amekuja kwenye nguo ambayo imetoka chini ya mikono yako, lakini ni surprise hiyo nguo alovaa sio nguo ambayo imeshonwa kwenye mikono yako. Kwamba dada Pau appreciate nguo za kushona ama imekaaje dada Pau?
Inabidi ujibu Paula mwenyewe. Ujibu.
Hapana, tuliamua kumix.
Yeah.
Mimi nivae nguo kutoka dukani kwangu, yeye avae nguo ambayo
Okay.
Kutoka kwenye dukani kwangu.
imetoka kushona.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Ila ingekuwa vizuri zaidi kama ambassador ndo angevaa hiyo nguo kwa ajili ya kuonyesha kwamba hata yeye ana appreciate kile ambacho amekuja kukifanya.
No, amesha nanilivaa tayari. Yaani kuna vitu vingine tulivipanga panga kabla hata ya kuja hapa. Kwa sababu tupo tena kwenye ile partnership ya duka mbili, tunapenda tupromote duka zote mbili. Yeah.
Sawa, lakini Maxi Fashion it means ni imebase kwa upande wa wanawake tu eh?
No, na wanaume pia.
Wote pia.
Kwa sababu nilitarajia kuona pengine Maxi Haji Manara wanawake wawili, kutegemea labda kwa mujibu wa mavazi ambayo pengine utakuwa unashona, kuna sare ambao wanaweza wakavaa mtu zaidi ya moja kwenye familia.
Wote, yeah. Yeah, kweli, yeah. Ila wanawake kwa sababu wanawake ndo wa customer wangu mimi mara nyingi sana ni wanawake. So ndo maana unaona ni Paula hivi mavazi ni wa kike, lakini tunashona nguo zote.
Lakini hapo labda
Okay guys, swali la mwisho basi tumalize, au sio? Tuingie ndani.
Mimi hapa nataka niulize swali la mwisho.
Ah, sawa.
Hivi Pau, unajisikiaje mtu anapokukaa na kusema hakufahamu na ameshawahi kuwa kwenye mahusiano?
Swala lako sija.